Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Nikukaribishe tena mtu wa Mungu, mpendwa mtazamaji wa St. Alban's TV. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu ambayo Bwana Mungu ametupa, karibu katika kipindi hiki kizuri cha tafakari ya neno la Mungu pamoja na sala ya asubuhi. Nikukaribishe kwa maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mweza wa yote, tunakutukuza na kulinua jina lako kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa siku nzuri ambayo umetupa e Bwana, ikiwa ni Jumatatu yenye baraka. Tazama watoto wako tunakwenda kusikia neno lako. Tunaomba masikio yetu yakawe wazi kusikia kile ambacho Mungu unasema nasi, na maombi yetu ambayo tunakwenda kuyaomba asubuhi ya leo yakapate kibali katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao walianza kufuatilia kipindi hiki tangu wiki ile iliyopita, tulianza somo siku ile ya Alhamis, tukaendelea siku ya Ijumaa, na kwa neema ya Mungu leo Jumatatu tunaendelea na somo zuri ambalo Bwana Mungu ametupa lenye kichwa kinachosema jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi kwenye maisha yetu. Jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi kwenye maisha yako. Na msingi wa somo hili unatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto sura ile ya 16 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto sura ya 16 na ule mstari wa 9. Nitarudia kusoma kwa wale ambao hawakuwepo ili waweze kupata mtiririko ule ambao tulikuwa tunakwenda nao. Waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Korinto sura ya 16 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Tuliangalia nini maana ya mlango, lakini pia tukatazama wanipingao kwa maana ya vizuizi au vipingamizi. Mlango, nilisema ya kwamba mlango ni pa kupitia sehemu yoyote ambayo inaruhusu kitu kupita kuingia au kupita kutoka. Huo ni mlango. Katika ulimwengu wa mwili kuna milango na katika ulimwengu wa roho pia kuna milango. Sasa Mungu anathibitisha neno hili ya kwamba ametufungulia milango katika maisha yetu ili tupite tufike kule ambako ametukusudia. Lakini katikati ya hiyo safari ya kuelekea kule ambako umekusudiwa, uwe na hakika ya kwamba utakutana na vizuizi vingi kama ambavyo Biblia inaainisha. Inasema ya kwamba lakini wapo wengi wanipingao. Sasa nikazungumza kwa sehemu kwa habari ya vizuizi na vipingamizi, na tukaangalia sehemu ambazo huwa tunakutana na vizuizi na vipingamizi kwenye maisha yetu. Tulianza eneo la kwanza, tukatafakari na kuomba kwa habari ya vizuizi vya kuvuka ng'ambo. Vizuizi vya kuvuka ng'ambo. Vizuizi vya kuvuka ng'ambo, nilisema ya kwamba katika maisha kila mmoja ana ng'ambo yake ambayo anaiendea. Mungu ameweka picha kwa mtu ambayo hiyo picha ndiyo hiyo sasa mtu anajitahidi kuifikia sawasawa na vile ambavyo Mungu amemkusudia. Tuliona safari ya wana wa Israeli, ile picha ambayo Mungu aliweka ndani yao ya nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Aliwaambia kwamba nitawapa, na akawapa na ile picha ya uzuri wa ile nchi ilivyo. Sasa hawa ndugu walipotoka katika nchi ya utumwa, katika ile safari ya kuiendea ile picha, wakakutana na vizuizi na vipingamizi vingi sana. Mwisho wa siku akakutana na kizuizi ambacho kinaitwa kizuizi bahari. Na kwa sababu safari yao ni Mungu ndiye aliyeianzisha, kwa hiyo alihakikisha wanafika, kwa sababu ile picha haikufutika ndani yao. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, safari yako unayoiendea, picha unayoiendea, ng'ambo unayoiendea, uwe na hakika ya kwamba utakutana na vizuizi. Lakini kwa sababu safari hiyo aliyeianzisha ndani yako ni Mungu mwenyewe, Kuwa na imani ya kwamba ataitimiliza sawasawa na makusudi na mapenzi yake. Sasa tulifanya na maombi pia kwa neema ya Mungu, na kuna shuhuda nyingi ambazo tunaendelea kuzipokea kwamba hakika Mungu anaendelea kuwaondolea watu vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku hii njema ya Jumatatu, tuendelee na kuangalia sehemu nyingine ambazo huwa tunakutana na vizuizi kwenye maisha yetu. Sehemu nyingine ambazo huwa tunakutana na vizuizi kwenye maisha yetu. Tuliangalia eneo la kwanza, sasa tuendelee sehemu ya pili au eneo la pili. Eneo la pili ni vizuizi vya kupokea majibu ya maombi. Vizuizi vya kupokea majibu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi vya kupokea majibu ya maombi, hivi ni vizuizi ambavyo huwa vinasimama kwenye anga la mtu ambaye ameshaomba maombi yake kwa Mungu na yale maombi yamejibiwa. Sasa kizuizi kinakuja kusimama kwenye hilo anga la mtu kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Mungu amekijibu kwenye maisha ya mtu, yale majibu yasimfikie mtu sawasawa na vile ambavyo Mungu amejibu. Sasa watu wengi kwa kutokufahamu na kutokuelewa jambo hili, wapo katika maombi huwa wanaendelea kumsihi Mungu, ninaomba unijibu, hali ya kuwa ya kwamba Mungu ameshawajibu maombi yao, lakini tu majibu hayajafika kwao kwa sababu yamezuiliwa. Na kizuizi hiki alikutana nacho mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli, na leo tutaona mfano huo katika uhalisia wake, na Mungu atakufunulia jambo hili nawe utapata kuelewa hata mfumo wako wa kuomba pia unaweza ukabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mfano kutoka katika kitabu cha Danieli sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Kitabu cha Danieli sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Nitasoma. Mstari wa kwanza anaanza kusema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi. Sasa maandiko haya yanaeleza namna ambavyo Danieli aliona maono, na Biblia inaweka wazi kabisa ya kwamba baada ya Danieli kuona yale maono akalielewa lile neno. Ina maana aliyaelewa yale maono ya kwamba kuna vita kubwa ambayo ilikuwa inakuja mbele. Sasa Biblia inaendelea kueleza katika ule mstari wa pili kuelekea mstari wa tatu, anasema ya kwamba katika siku zile Danieli akaingia kwenye mfungo wa maombi. Sasa aliingia kwenye mfungo wa maombi ili afanye nini? Alikuwa anaomba huyu Danieli aweze kufahamishwa ni lini yale aliyoyaona yatakuja kutimia, ni mwaka gani, ni siku zipi yale maono yatakuja kutimia. Maana aliona maono akayaelewa na maana yake, lakini akawa yupo kwenye swali, kwenye fumbo ya kwamba maono haya niliyoyaona ni vita kubwa sawa, lakini ni lini yatakuja kutimia? Danieli akaona hilo swali, nalo hilo swali likampeleka kwenye maombi ya kutaka kupata jawabu ya kuelewa ya kwamba ni lini maono yale yatakuja kutimia. Danieli akaingia kwenye mfungo wa maombi siku 21. Anaeleza alikuwa amefunga katika maeneo gani. Anasema ya kwamba alikuwa hali vyakula vitamu, alikuwa hali hanywi maji, alikuwa hali Aliingia kwenye mfungo wa namna hiyo kwamba siku 21 amefunga, anaombea jambo hili. Sasa angalia mstari ule wa 11, nimeruka mistari kadhaa hapo, lakini ukipata wasaa utasoma kwa nafasi yako. Mstari wa 11 anasema hivi: akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Anaeleza habari ya kwamba wakati anaendelea na maombi hadi ile siku ya 21 akatokewa na malaika. Malaika kuja kumletea kile ambacho alikuwa anakiomba, yale majibu ambayo Mungu alikuwa ameshamjibu. Mstari wa 11 anaeleza ujio wa malaika kwa Danieli, lakini baada ya malaika kufika kwa Danieli anamweleza jambo hili. Mstari wa 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Anamweleza, anasema ya kwamba tangu siku ya kwanza ambayo Danieli aliingia kwenye maombi kwa ajili ya kufahamishwa ni lini jambo lile litakuja kutokea aliloliona kwenye maono, malaika anamweleza siku ile ya kwanza maombi yako yalijibiwa. Mungu aliachilia majibu kukufahamisha ya kwamba sasa ulichokuwa umekiona kitakuja kutimia muda fulani. Lakini angalia mstari wa 13, kitu ambacho anasema yule malaika. Anasema hivi: lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayopata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Mstari wa 13 nataka nirudie ili uweze kuelewa kitu ambacho anakizungumza. Mstari wa 13 narudia tena, fuatilia kwa makini. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, alinizuia siku 21. Mkuu wa Uajemi, wa ufalme wa Uajemi, anamzuia malaika ambaye ametumwa kupeleka majibu kwa Danieli siku 21. Sasa angalia, Mungu ameshajibu siku ya kwanza. Majibu hayajafika kwa Danieli kwa sababu ya kizuizi ambacho kilikuwa kimesimama kwenye anga. Unakumbuka kwenye kitabu cha Efeso anazungumza kwa habari ya kwamba vita vyetu si katika mwili huu wa damu na nyama, bali vita vyetu vipo katika ufalme au katika ulimwengu wa roho, na ameorodhesha vitu ambavyo tunapingana navyo kwenye ulimwengu wa roho. Anataja mapepo wakuu wa giza, anataja ufalme wa giza, anataja jeshi la kuzimu, anataja vitu vingi sana, lakini hivi vyote katika ufalme katika ulimwengu wa roho. Sasa huyu malaika anapoeleza jambo hili anazungumza kwa habari ya vita ambayo alikutana nayo kwenye anga la Danieli, kwa sababu alikuwa ameshapewa majibu apeleke kwa Danieli. Siku ile ya kwanza alipoanza safari kuelekea kwa Danieli, akazuiliwa kwenye anga la maombi la Danieli siku 21. Kwa hiyo Danieli ilimbidi aingie gharama sasa kuingia kuomba kwa habari ya kuondoa kile ambacho kilikuwa kimezuia majibu yake, maana akapata hakika ya kwamba Mungu ameshamjibu tayari, lakini ule mfungo ulikuwa ni kuomba kwa habari ya kuondoa kizuizi ambacho kilikuwa kimezuia asipokee majibu yake. Mpendwa, wewe mwenyewe ni shuhuda katika maombi yako. Kuna mambo ambayo ulianza kuyaombea miaka 5, miaka 10 iliyopita, mwaka jana, mwaka juzi, kwa muda mrefu umeliatamia jambo moja na bado unaendelea kuomba kumsihi Mungu ya kwamba akujibu maombi yako. Je, una hakika ya kwamba Mungu hajakujibu au kuna kizuizi ambacho kimeshikilia majibu yako yasifike sawasawa na vile Mungu amekujibu? Danieli angeendelea kuomba Mungu nijibu, angechelewa sana, kwa sababu Mungu akiangalia kwenye listi, kwenye orodha ya watu ambao wameshajibiwa maombi yao, anamkuta na Danieli tayari nimeshamjibu, lakini Majibu hayajafika kwake kwa sababu ya kizuizi. Sasa Mungu alipoona ya kwamba Danieli ameshabadilisha mtazamo na fikra zake za kuomba, anaanza kuomba sasa kuondoa kizuizi ambacho kimeshikilia yale majibu ambayo yalitakiwa yafike kwake kwa siku moja. Malaika akatumwa kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, kwa ajili ya kwenda kupigana na kile kizuizi. Huyu malaika aliyetumwa yale majibu anamtaja malaika Mikaeli ambaye alikwenda kwa ajili ya kumsaidia yule aliyekuwa amezuiliwa ili aachiwe, maombi ya Danieli akapate kufika kwake. Sasa angalia kitu ambacho kinatokea. Mstari ule wa 14 anasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Baada ya yule malaika kuachiliwa sasa, huku Mikaeli akiendelea kuwashughulikia wale ambao walikuwa wamezuia majibu ya Danieli, na hatimaye sasa majibu ya Danieli yanakuja kufika kwa Danieli, lakini uwe na hakika ya kwamba yalifika kwa kuchelewa. Siku 21 alikuwa amepingwa, alikuwa amezuiliwa. Hata wewe inawezekana ya kwamba yale ambayo ulikuwa umeombea kwa muda mrefu Mungu ameshakujibu tayari, lakini majibu hayajafika kwako ni kwa sababu yamezuiliwa mahali. Leo tunakwenda kuomba ili anga lako la majibu liweze kupitisha kile ambacho Mungu ameshakiachilia ndani yako, ili usiendelee kuomba maombi yale, Mungu ninaomba unijibu, hali ya kuwa umeshajibiwa tayari. Kwa hiyo leo tutaomba kushughulikia vizuizi vyote ambavyo vimesimama kwenye anga lako la kupokea majibu, na uwe na hakika ya kwamba utalishuhudia neno hili ya kwamba Mungu atatuma msaada, atatuma malaika wa vita ili akapigane na wakuu wa anga ambao wamesimama kuzuia kile ambacho Mungu amekiachilia kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tunakutukuza na kulinua jina lako e Bwana. Sante kwa wakati mzuri ambao umeuachilia kwetu tena. Tumetafakari neno lako na kufahamu maandiko haya ya kwamba kwenye eneo la kupokea majibu yatokayo kwako, mtoto wako huyu e Bwana ambaye analisikia neno hili, inawezekana ameomba kwa imani sawa, inawezekana ameliombea hilo jambo kwa muda mrefu sawa, lakini halijatokea kwake, si kwa sababu Mungu haujamjibu, ila kwa sababu kuna namna ambavyo anga lake limezuiliwa ili lisipitishe yale majibu ambayo Mungu umeachilia kwake. Ninamwombea asubuhi ya leo anapoianza Jumatatu yake, e Bwana, anga lake la kupokea majibu ayaombayo kwako, e Mfalme wa mbingu na nchi, ninaondoa hicho kizuizi kwenye hilo anga katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikuwa kimezuia majibu ya maombi yake ambayo Bwana ulikuwa umeshamjibu tangu siku ile ya kwanza ambayo aliomba, alitia ufahamu neno hili, e Bwana, hicho kizuizi kapate kuondoka kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe kizuizi, wewe mkuu wa anga, toka, uachie majibu ya mtoto huyu, mwachie, achia majibu yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ameomba kwa habari ya biashara, ameomba kwa habari ya ndoa yake, ameomba kwa habari ya matengenezo ofisini kwake, ameomba kwa habari ya afya yake, lakini wewe adui umezuia majibu yake. Wewe kizuizi, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia majibu yake, apate kupokea, apate kupata yale maswali ambayo alikuwa anajiuliza kwa muda mrefu, akapate kupokea majibu yake kama Bwana alivyomjibu. Usimzuie tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuamuru achia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, usimzuie tena, usimzuie tena, wala usisimame kwenye anga lake la kupitisha majibu ambayo Mungu ameshamjibu tayari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeomba haya yote na kushukuru, amen. Mpendwa mtazamaji, mtu wa Mungu, Mungu amekupenda sana basi kukufunulia jambo hili. Wapo katika maombi, ombea sana anga lako la kupitisha majibu ambayo Mungu anakujibu, nawe utashuhudia ya kwamba yote unayaomba kwa imani yatakuwa kwako. Nikukaribishe tena siku ya kesho. Zidi sana kualika na wengine kwa habari ya kusubscribe na kulike, lakini ukibarikiwa endelea kucomment.
Nikutakie asubuhi njema, asubuhi yenye baraka, Jumatatu iliyo tulivu yenye upako wa Mungu. Haleluya.